Au ya tano kukutana na nyinyi waandishi wa habari. Leo nimefika hapa kwa namna moja au nyingine. Nafikiri alokuwepo kulia kwangu wengi wao mnamfahamu, ni Stamina. Nipo hapa kwa ajili ya kumtambulisha Stamina kuja kwenye familia ya Akida OG Entertainment. Namtambulisha leo Stamina kama msanii wangu, namleta kwenu mfahamu kwamba Stamina amesajiliwa na Akida OG au yuko katika familia ya Akida OG Entertainment. Nafikiri wengi mtaniuliza kwa nini nimeamua kumchukua Stamina. Stamina nimemchukua kwa ajili ya mke wangu, anamfuatilia sana Stamina. Mara nyingi nikimsikia mke wangu akitaja taja Stamina kwenye nyimbo zake vile maneno. Kwa hiyo kwa kupitia mke wangu na kwa kuwa nampenda mke wangu, nikaamua kwa nini nisimfuatilie Stamina, nimtafute Stamina, nifanye naye kazi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mtarajie kumuona Stamina akifanya mambo makubwa tofauti na yale mliozoea kumuona. Stamina sasa hivi atafanya mambo kwa upana zaidi, kwa ukubwa zaidi, kwa kuwa yuko chini ya Akida OG, hakuna kitakachoshindikana. Yale ambayo alikuwa anayafanya kwa udogo, sasa hivi atayafanya kwa ukubwa na kwa upana zaidi. Mimi kama Akida OG nawashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kuja kwa wingi. Mara nyingi mimi sio mwongeaji mkubwa, ila nitapenda Stamina mwenyewe aje aliongelee kwa ukubwa. Maana hii shughuli ya leo nafikiri yeye ndo atakuwa mwenye shughuli yake. Naomba nimkaribishe Stamina. Stamina, karibu.
Kwema jamani, wengi wengi tunajuana wengi, tupo kwenye industry moja, kwa hiyo vitu kama hivi tunavifanyaga mara nyingi zaidi. Mbele yenu hapa naitwa Stamina. Leo kwa mara ya kwanza nimetambulishwa kwenye familia ya Akida, na sio ile kutambulishwa kusema kwamba ni kirafiki tu, kiushikaji. Hamna, mimi niko signed kwa mikataba kabisa ambayo inakidhi vigezo vyote vya kisheria na pamoja na wanasheria na kila kitu. Kwa hiyo niko ndani ya mkataba na mkataba wetu sisi ni wa kazi. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri vikubwa zaidi. Kama kuna sehemu ulikuwa unaona nafika kwenye 70%, basi sasa hivi nitafika kwenye 100% bila shaka, kutokana na kila mtu anafanya majukumu yake. Akida kama Akida, kama management wao watafanya majukumu yao, kama management na Stamina kama Stamina, basi yeye ataweza kufanya majukumu yake kama Stamina. Sijasainiwa leo wala jana. Unaweza ukashangaa kwa nini nimeintroduciwa leo. Nimeintroduciwa leo kwa sababu pia kwa kuwapa tu exclusive tu kwamba leo mimi naachia nyimbo yangu mpya. Nilishia kwenye Asiwaze mwezi wa pili nadhani. Kwa hiyo leo narudi tena. Lakini kwa kipindi chote mimi nimesaini na Akida almost miezi miwili iliyopita. Lakini sikupenda introduction yote mpaka kuna baadhi ya vitu vikae sawa. Kwa hiyo tumeshamaliza, tupo sawa na video za kutosha na kila kitu, yani niko full package in short. Kwa hiyo leo tutaachia nyimbo yetu mpya. Mbali na hayo, nilipanga kutoa album lakini sikutaka kuitoa kikawaida kwa sababu nilitaka ukubwa. Kwa hiyo kipindi chote kimya, miezi 10 yote hiyo nilikuwa kimya, nilikuwa niko chimbo kwa ajili ya kutengeneza album. Nimemaliza album yangu. Uzuri katika album yangu yenye nyimbo 15, nyimbo 5 zote tayari tushazi shoot, tushazifanyia kila kitu. Kwa hiyo nategemea kurelease album kuanzia mwezi wa kwanza au wa pili mwanzoni, ambayo hizo nguvu zote pia nimepewa na Akida.
Nashukuru kwa sababu album ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho nataka kutoa. Hii ni album yangu ya pili, lakini nilitaka iwe na nguvu. Kitu kingine ambacho kitakuwa tofauti kidogo kwa Stamina sasa hivi, utofauti wake itakuwa sio kama muda mwingine. Sasa hivi tunatoa kila mwezi. Sasa hivi kila mwezi natoa project. Yaani kila baada ya siku 30 natoa project. Hiyo ndo mipango yangu sasa hivi. Hakuna tena kunyamaza kwa muda mrefu wala kukaa kimya. Mbali na hayo, kitu kikubwa zaidi ambacho naombeni nikitangazeni kwenu, kuanzia mwezi wa pili mwanzoni tunazindua Stamina Festival ambayo itakuwa ni mikoa 10. Kwa hiyo ilikuwa hivi vitu vyote lazima uvipange. Sasa hivi tunataka tufanye vitu vikubwa, kwa hiyo lazima tuende kwenye ukubwa huo. Kwa hiyo tuna album ambayo iko tayari, tuna projects ambazo ziko tayari, lakini mwezi wa pili mwanzoni basi tuna Stamina Festival. Lakini hivi vitu vyote viko powered na familia ya Akida kama management yangu mimi kama mimi. So far so good. Najua mna maswali mengi sana. Najua mna maswali mengi sana, kwa hiyo tuanze kukaribisha maswali yenye tija, lakini maswali yenye tija ambalo halina tija sitolijibu. Maswali yenye tija ili tuweze kuendelea na shughuli zingine.
Okay. Mimi naitwa Mo Savage kutoka Dizi. Kwanza hongera sana mzee wangu kwa group la Rostam kuwa nominated kwenye tuzo za MTV Mama. Najua ni kwa mara ya kwanza, lakini pia umesainiwa na Akida OG kama solo artist. Uko Rostam kwa wasanii wawili.
Yeah.
Sasa huoni kama kutakuwa kuna mwingiliano au ndo Rostam imekufa kwa sababu Roma pia ametangaza kuacha muziki?
Okay, naomba nianze na hapo hapo kwenye brand. Watu wanachanganya sana vitu. Unapomzungumzia Stamina ni brand inayojitegemea. Stamina ni Stamina tu. Roma ni Roma tu. Rostam ni Rostam tu. Yaani kuna brand tatu hapo, kuna Roma, kuna Stamina na kuna Rostam. Ndo sababu hata ukiona mimi labda nakuwa balozi wa Konyagi let's say, si ndio? Lakini hawi hiyo haiko Rostam, yule ni Stamina ambaye ndo balozi wa Konyagi. Ukimuona Roma naye kwa mfano kaenda Marekani kufanya shughuli zake za kisanaa, kaitwa yeye, haijaitwa Rostam, kaitwa Roma. Kwa hiyo kuna muda wa Roma kama Roma, ambaye Roma mnamjua, Roma ni yuko chini ya Tongwe kwa muda mrefu sana, lakini Stamina yupo chini ya sehemu yoyote. Kwa sasa hivi ni Roma yuko Tongwe na Stamina yuko chini ya Akida. Ukija kwenye Rostam, hiyo sasa ni brand nyingine ambayo mlezi wetu mnamkumbuka ni Musa Baba. Kwa hiyo ni brand tatu tofauti, hazitakiwi kumixiwa kwa pamoja. Yaani nikisainiwa mimi sio lazima asainiwe na Roma. Nimesainiwa mimi kwa kazi za Stamina tu, sio kazi za Roma wala sio kazi za Rostam. Yeah.
Okay, tunaongezea hapo. Umesema kwamba by next year kutakuwa kuna Stamina Festival.
Yeah.
Tumeshakuwa na festival nyingi sana sasa hivi na ukizifuatilia sana hazina viingilio. Wewe una plan kuja na viingilio ama itakuwa ni free kama hivyo wengine wanavyofanya?
No, mimi si haitokuwa free. Haitokuwa free, haiwezi kuwa free wakati watu tuna invest. Lazima itakuwa ina kiingilio, lakini kitakuwa kiingilio reasonable kwa kila mtu kwenye hali zote za chini, za juu na katikati. Yeah.
Mimi naitwa Kelvin natokea Tracker. Swali langu ni kwamba mara ya mwisho unaita press ulitambulisha kampuni ambayo ilikuwa ina.
Hakuna, yani unaoleta wewe hiyo ni kidini. Lakini cheti kile kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo it means pale pana sheria na kuna sheria zake. Kwa hiyo kuna sheria zipo ambazo unaweza ukavunja, unaweza ukafanyaje. Sheria zipo. Wewe upo kwenye upande wa kiimani sasa. Kwenye upande wa kiimani ndo tunasemaga ni muhuri wa moto. Lakini nikutoe shaka, maisha hayawezi kusimama. Hata kama kilitokea nini, maisha hayawezi kusimama. Maisha ni lazima yaendelee. Ni kama hivyo unavyoona. Sasa hivi tuna mtoto nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo huko kwa nyuma usinirudishe tena video, mimi naenda mbele.
Ndoa itakuja.
Ikitakiwa kuwepo itakuwepo, na ikitakiwa kuwepo pia wewe ni lazima utajua. Kwa hiyo hizo plans zingine naziacha mimi kama personal. Sasa hivi focus yangu ni Bwana Lionel akue kidogo. Hayo mambo mengine ya ndoa na vitu vingine hayo utakuja kuyajua tu, kwa sababu hata pia naweza pia usijue pia na nikafanya hicho kitu kimya kimya, yote yanawezekana ya. Ila this time around ni too personal.
Kuhusu Roma sijajua utakuwa ulishajibu ama bado, lakini tumeona ameachia kazi ya peke yake.
Yeah.
Maybe labda kwa nini ijawa Rostam, alafu na yeye mipango ya kurudi huko ndo hamna kabisa.
Kuna muda tunaenda soro.
Kama unakumbuka hata mwaka jana tulifanya, hata mwaka huu tulifanya hivyo hivyo. Kuna muda yeye anatoa Mkombozi, mimi natoa Asiwaze. Then ndio tunakuja tunakutana hapa kwenye Kaka Tuchati. Same applied hivyo, tumetoa Watani wa Jadi, tunarudi tena Soro kama hivyo. Kwa hiyo ni kawaida, ni lazima, hatuwezi kuwa kila siku ni Rostam, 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 Rostam. Kuna brand ya Roma inabidi iende na kuna brand ya Stamina inabidi iende. Ndio maana kama hivyo unavyoona ametoa nyimbo yeye juzi na mimi leo natoa pia nyimbo mpya. Kwa hiyo we go solo now. Yeah.
Tutegemee kitu kimoja kwamba tumeona ulikuwa ukipost nyimbo kwenye account ya Rostam. So sijajua hizi project zako ambazo ni personal utakuwa kwenye account yako binafsi au?
Ile sio account ya Rostam, ni account ya Roma.
Okay, sawa.
Sio ya Rostam. Yeah, kulikuwa kuna mipango yetu sisi. Sisi kila kitu kina mipango na kulikuwa kuna sababu za kwa nini ilikuwa zinakaa kule. Kwa sababu kuna mambo fulani ya kimikataba na watu ambao tulisaini nao deal, ndio ilikuwa tatizo hilo. Lakini sasa hivi we good. Kwa mfano kama sasa hivi video yangu mimi ambayo natoa leo inakuwepo kwenye account yangu. Kwa vitu sasa unaona kwa kuna vitu vya Rostam vinakuwa hapo huku, kuna kitu cha Stamina kinakuwa kwa Stamina. Vitu vinaendelea.
Lakini ikiwa Rostam tutarudi kwa Roma.
Haiwezi kurudi huko tena. Haiwezi kurudi huko, utapata account ya Rostam sasa. Yaani kila kitu kipo kwenye mpangilio wake. Stamina itakaa kama Stamina, Roma inakaa kama Roma, na brand ya Rostam inakaa kama brand ya Rostam. Bwana Fido kuhusu swala lake la kurudi, hilo nadhani majibu mengi anayo yeye mwenyewe.
Alivyosema anatoa ngoma ya mwisho haikushtua sasa kwamba ndo kundi linavunjika au ndo anaacha muziki, kwa sababu bado ina maswali mengi. Wewe unafahamu kwamba ilikuwa ni ngoma yake ya mwisho kwa mwaka huu au ngoma ya mwisho kabisa?
Ndio maana watu hawakuelewa. Yeye alisema ile ni nyimbo yake ya mwisho, hakusema kwamba anaacha muziki. Mimi sijaiona hiyo sehemu. Kwa hiyo mimi najua ile ni ngoma yake ya mwisho. Na ngoma yake ya mwisho ina vitu vingi, lakini sitaki kumjibia mimi kwa nini ni ngoma yake ya mwisho. Nadhani hiyo ni interview inabidi ambayo afanye yeye kama yeye. Ila mimi kwangu ndio kama hivyo nilivyosema, inaweza kuwa nyimbo yake ya mwisho labda ya kwenda Marekani anarudi kwa sababu anakaribia kurudi labda. Inaweza kuwa nyimbo yake ya mwisho tangu mimi labda ndo nipata mtoto, nyimbo yake ya mwisho. Yaani nyimbo ya mwisho ina vitu vingi sana. Vingine atavijibu yeye so far, siwezi kumjibia vitu vyote. Ila mimi ninachokijua ni alisema tu anatoa nyimbo yake ya mwisho, lakini sijaona sehemu yote ambayo kasema anaacha muziki, kwa sababu ningejua mimi pia.